بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo ni sehemu ya pili katika mlango wa 32, babu fadli dha'afati almuslimina walfuqara'i walkhamilin. Tunaanza alhadith الرابع, hadithi ya 4 sawa na 255 min awwal alkitab. قال رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنه لا يأتي الرجل السمين العظيم يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري kwenye kitabu التفسير، باب أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم، hadithi nambari 4729, na anipokea Imam Muslim kwenye kitabu Sifati almunafiqin bila kutaja mlango wa hadithi nambari 2785. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ndiye msimuliaji wa hadithi hii. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam, qal, amesema: innahu, kwa hakika, la yati ar-rajulu as-saminu al-azimu, atakuja mtu mnene mkubwa, yauma alqiyama, siku ya kiyama ataletwa mtu huyu, ana mwili mkubwa, ana mafuta, ana steki mzito, yani ukimwangalia hivi kwa macho. La yazinu inda Allahi janaha ba'udha, hatakuwa na uzito hata wa bawa la mbu mbele ya Allah azza wa jalla. Akipimwa huyu hatakuwa na uzito hata wa bawa la mbu mbele ya Allah azza wa jalla. Maana ya hadithi hii, huu ni mfano wa mtu ambaye atakuwa na mwili mkubwa, kala sana nyama, kaujali sana mwili wake, lakini hakuujali moyo wake, hakuwa na tauhid, hakuwa na aqida sahihi, hakuwa Muislamu. Sasa hii inaonyesha kwamba mtu wa aina hii ambaye hakujali moyo wake, hakujali imani yake, alijali tu mwili wake, aliutunza mwili wake, aliunenepesha mwili wake. Na mara nyingi haya yanakuwa kwa wale watu ambao wana uwezo, wanakula watakavyo, wanafanya watakavyo, majimili yao inafutuka futuka tu kila kona. Sasa hawa kama wamekosa tauhidi, inawezekana hapa duniani walikuwa ni watu wenye hadhi, watu wenye heshima, lakini mbele ya Allah hawana uzito hata wabawa la mbu. Kinyume chake, huenda akaonekana mtu ana kimwili kidogo, upepo ukipiga anawewesuka, lakini mbele ya Allah kwa kuwa ana tauhidi, huyu ni mzito, kama ilivyokuwa kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Alikuwa sahaba mwembamba, lakini alikuwa ni mzito kwa imani yake. Siku moja aliwahi kupanda juu ya mti mtende nafikiri, au mfano wake, shajaratul arak, mti wa mswaki, amekwenda kukata kijiti kile cha mswaki. Sasa wakati amepanda juu, pakavuma kidogo upepo, miguu yake ikaanza kutingishika, miguu yani kwa ule upepo, yuko juu ya mti. Masahaba wakaanza kucheka. Bwana Mtume akawauliza salawatullahi wasalamuhu alayhi, mimma tadhakun, mwachekeshwa na nini? Je, mnacheka kwa sababu miguu yake ni membamba? Akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, lahuma athqalu fil mizani min jabali Uhudin, hii miguu ni mizito sana kwenye mizani yaum alqiyama kushinda uzito wa mlima wa Uhud. Maanahu hadhi za watu mbele ya Allah azza wa jalla biimanihim walaysa biabdanihim, hadhi za watu mbele ya Allah ni kwa imani zao wala si kwa ukubwa wa miili yao. Lakini hii pia ni faraja kwa Muislamu anayemcha Allah, anayemwabudu Allah. Ni maskini hohe hae, hapati hata cha kutia kinywani mwake ili mwili ustawi, mwili wake umekauka, lakini imani yake inanawiri.
Basi mbele ya Allah huyu atakuwa na uzito kushinda yule ambaye anaonekana na mwili mkubwa lakini hana tauhidi. Hii haina maana kwamba kila mwenye mwili mkubwa basi hii ndiyo hukumu yake. Hapana, hapa anazungumziwa huyu mtu ambaye ni kafiri, hana iman, hana tauhidi, ana jimwili jikubwa la kutisha, la kuogopesha, lakini kama hana tauhidi, huu mwili ni sawa na boflo tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastadalla baadhi ulamai bihadha alhadith, wanachuoni baadhi yao wamestadili na hadithi hii kwamba mwanadamu naye pia atapimwa kwenye mizani siku ya Kiyama. Tunajua amali zitapimwa, yani sahaifu al-amali pia madaftari yale ambayo tumeandikiwa matendo yatapimwa, lakini pia wengine wakasema mpaka huyo mtendaji mwenyewe binadamu naye pia atapimwa. Wallahu a'lam. Alhadithu alkhamis قال وعنه أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد أو شابا ففقدها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسأل عنها أو عنه فقالوا مات، قال فلا كنتم آذنتموني، فكأنهم صغروا أمرها أو أمره، فقال دلوني على قبره، فدلوه فصلى عليها، ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله تعالى ينورها لهم بصلاة عليهم. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري kwenye كتاب الجنائز باب الصلاة على القبر حديث نمبر 1337. Na amepokea alimamu Muslim kwenye kitabu al-Janaiz vile vile babu salati ala al-qabri hadithi nambari 956. Wa anhu ay wa an Abi Huraira, na kutoka kwa Abu Huraira vile vile, anna imra'atan sauda, anasimulia kwamba palikuwa na mwanamke mmoja mweusi. Kanat taqumu almasjida wa taqumu bi fathi at-ta'i wa dhammi al-qafi ay taknusu walqumama alkunasa. Kanat taqumu almasjida, alikuwa anafagia msikiti, taknisu almasjida, anafanya usafi msikitini, ndio shughuli yake aliyojulikana nayo. Au shaban, au riwaya nyingine zinasema alikuwa ni kijana barobaro wa kiume huyu, alikuwa anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna riwaya mbili, riwaya moja inaonyesha alikuwa mwanamama, riwaya nyingine inaonyesha kuwa alikuwa ni kijana. Wal arjah, kwa riwaya moja alikuwa ni mwanamama, lakini haizuii kwamba labda palikuwa na mwanamke anafanya kazi hiyo na mwanamme pia alikuwa anafanya kazi hiyo. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikapita kipindi bwana mtume hakumuona huyu mwanamama, akawa hamuoni yani. Fasala anha au anhu, akamuulizia ima huyo mwanamama au huyo kijana kwamba jamani, fulani yuko wapi? Mbona alikuwepo hapa mara nyingine anafagia msikiti, anaondoa takataka za msikitini. Faqalu mat, masahaba wakasema ala, huyu alishakufa zamani. Qala fala kuntum adhantumuni, wa adhantumuni bimaddi alhamza, adhantumuni ay a'lamtumuni. Afala kuntum adhantumuni, kwa nini msingenijulisha tangu kipindi hicho kwamba leo yule bwana kafa, ili na mimi nishiriki kwenye swala ya mayit. Qala fakaannahum sagharu amraha, hawakumwambia ni kama vile walidogosha tu jambo lake, hamna shida, huyu si anafanya usafi wa msikiti, hata mtume asipojua hii tunamaliza wenyewe. Kwa hiyo wakaenda wakaswalia, wakaenda wakazika. Sagharu amraha au amrahu. Faqal, bwana mtume akasema, dulluni ala qabrihi, nionyesheni kaburi lake. Qala fadalluhu fasalla alaiha, wakamuonyesha bwana mtume akamsalia. Thumma qal, kisha akasema, akamswalia kule kule makaburini alikozikwa, hajafukuliwa. Thumma qala, kisha akasema, inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi, mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, yamejaa giza kwa wakazi wake, yanagiza haya. Wa inna Allaha ta'ala yunawwiruha lahum bisalati alayhim, na hakika Allah huyatia nuru kwa mimi kuwaswalia hawa waliozikwa. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ina faida kemkem, lakini miongoni mwa hizo ni kutokumdharau yule ambaye anaonekana Si lolote, si chochote, madamu ni mcha Mungu. Na Bwana Mtume katoa funzo hilo hapa kwa vitendo. Hawa masahaba kuna mtu amefariki, wakaona wakazike tu kwa sababu kawaida tu, fanya kazi, acha tukazike, hamna shida. Lakini Bwana Mtume akaonyesha kwamba hapana, yule naye ana hadhi ya kuswaliwa nami kama walivyokuwa wengine. Kwa hiyo akalitukuza jambo lake Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tofauti na masahaba wao walilidogosha jambo la huyu aliyekuwa akifanya usafi msikitini. Kwa hiyo hapa bado ni faraja hii, wanafarijiwa wale ambao hawana kitu, watu wanawachukulia kuwa ni watu wa kawaida, na inawezekana hata wakifariki wakazikwa na watu 9 tu. Sawa sawa. Kuna watu kweli wakifa, yani mashallah, mtaa utajaa. Sio kwa sababu wana imani sana, inawezekana kwa namna nyingine, labda wanajulikana sana au wana pesa sana au. Na kuna mwingine akifa inawezekana akazikwa na ndugu zake tu watano sita, ikawa ndo habari imeisha. Sasa yule ambaye hili litamtokea asinyong'onyee kwamba umefiwa na jamaa yako alafu akaja watu 7 tu, wakati jirani juzi alifiwa hapo akaja watu 700. Cha kuangalia ni imani, huyu aliyekufa katika ndugu zako, je, ana imani mzuri inayomridhisha Allah azza wa jalla? Basi kama hivyo ndivyo, iwe ni bishara kwako. Kwa hiyo hili hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawafunza masahaba kwamba msimdharau yule ambaye anatenda khairi, hata kama hana ndugu hana jamaa, huyu ana thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini kuna faida nyingine ambapo ni pamoja na kufaa kumswalia maiti baada ya kuwa ameshazikwa. Kufaa kumswalia maiti baada ya kuwa ameshazikwa, na anaposwaliwa ni kule kule makaburini. Taban hili ni kwa yule ambaye hajamswalia wakati anaswaliwa. Kwa hiyo kama watu watarudia kumswalia, wale ambao walishaswalia wana khiari ya kuwa maamuma, hawaruhusiwi kuwa maimamu kama walivyoeleza baadhi ya wanachuoni. Wapi ataswaliwa? Makaburini kama tulivyoeleza. Na maana labda kaburi ndio hili, watu watasimama hapa, watamswalia huyu maiti na safu zao nyuma ya hili kaburi. Lakini vile vile katika fawaid, annahu yajuzu lilmar'a an tatawalla tandhif almasjid, inafaa kwa mwanamke naye kufanya usafi msikitini. Almuhimu pawe na mazingira salama ambayo hayamchanganyi na wanaume. Lakini kama ataamua mwanamke kufanya usafi msikitini, haambiwi kuwa ni haram. Yani tumemaliza kusoma hivi tumetoka, kuna mwanamama amejitolea kwamba yeye kila siku ya Ijumaa anakuja anasafisha msikiti. Haambiwi haram haram ya msikiti utahfidhi hapa wanaume wanasoma Qur'ani usiingie. La, anaruhusiwa kuja. Almuhimu mazingira atakuwa anamruhusu, labda sisi tumetoka au mfano wake, anakuja kufanya usafi alafu anaendelea na shughuli zake, na hii kwake inakuwa ni khairi. Na katika faida vile vile ambazo wanachuoni wanatueleza, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam la ya'lamu al-ghaib, ni kwamba bwana mtume hajui kilichofichika, na kama ingekuwa anajua asingeshangaa kwamba la, alishakufa, nionyesheni kaburi lake. Angekuwa ashajua kwamba huyu alishakufa na kaburi lake liko sehemu fulani, lakini hata kujua kwamba amekufa alikuwa hajui mpaka alipoona hamuoni akauliza. Lakini vile vile baada ya kuambiwa alishafariki akasema nionyesheni kaburi lake. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida ambazo wanachuoni wamezitohoa kutoka kwenye hadithi hii. Alhadithu sadis, hadithi ya 6 sawa na 257. قال وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رب أشعث أغبار مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره، رواه مسلم. حديث أميبوكي الإمام مسلم كان كتاب البر والصلة باب فضل الضعفاء والخاملين، حديث نمبر 2622. وعنه قال وعن أبي هريرة أيضا قال أمسيما أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, rubba ash'atha, huenda mtu timtimu wa nywele. Ash'ath min sifati ash-sha'r, rubba ash'atha, huenda mtu akawa na nywele timtim, na nywele timtim ni zile ambazo hazipakwi mafuta wala hazichanwi, barabara, Sio kwamba huyu mtu kafanya makusudi hivi, inawezekana hata hiyo hela ya kununua mafuta hana, hela ya kununua kitana ili atana nywele zake pia hana. Rubba ash'atha, huenda mtu akawa timtim, aghbara lawn, yani na nguo zake mwili wake pia umejaa vumbi, na hii inaonyesha ufakiri wake alionao jinsi ulivyokuwa mkubwa. Rubba ash'atha aghbar, haina maana kwamba Uislamu unatuhimiza sisi tuwe wachafu tuwe timtima, lakini huyu mtu kwa hali yake, yani nguo zake zimechoka, muonekano wake pia taaban. Wa ila Uislamu unatuamrisha kwamba tunazo, ikiwa tunazo tutumie. Kama una kanzu nzuri vaa kanzu nzuri, lakini kama huna, una hiyo hiyo moja tu kauka nkuvae, unatakiwa pia upambane na hali yako barabara. Usiseme bana, angalia huyu bwana ash'ath aghbar, kwa hiyo mimi kuanzia leo kanzu zangu zote naenda kuzipiga kiwembe, na kuanzia leo mimi nikioga sipaki mafuta kichwani wala sitani nywele, niwe kama huyu aliyemtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huo utakuwa utovu wa shukrani. Kama unachotumia bila ya kibri, bila ya israfu, na kama huna vumilia. Hakadha almuslim. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anamsimulia mtu ambaye hali yake ya kiuchumi ni ngumu, mpaka nywele zake ziko timtim, mavazi yake yamejaa vumbi, lakini mtu huyu vile vile madfu'in bil abwab, lau atakwenda kwenye milango ya watu, labda anaomba kitu fulani, watu wanamtimua kwa sababu yeye mwenyewe watu wanamuona yani kinyaa. Hata pakiwa na shughuli, labda amekwenda sehemu ameona hii ni ofa, acha na mimi nikapate biriani, watu wanaweza wakamtimua. Kwa nini? Wanaona wanakuja kuchafua mazingira, na hata wakimpa watamwekea kisahani chake, wamweke kule asikalie carpet. Sasa mtu wa hivi ukimwangalia kwa jicho la kawaida, maskini fakiri, kachoka, lakini kama ana ucha Mungu basi huyu ni mzito mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana anasema Mtume, lau aqsama ala Allah la abarra, huenda mtu huyu kama ni mcha Mungu, lau ataapa juu ya jambo fulani kwa Allah azza wa jalla, Allah atamkirimu kwa kufanya jambo hilo litokee. Hii ni ishara ya ucha Mungu. Lakini maana yake pia tusiwapime watu kwa muonekano wao, tukawadharau baadhi tukawaheshimu wengine. Huenda huyu unayemdharau ni bora mbele ya Allah azza wa jalla kuliko yule ambaye unamheshimu. Lakini pia ni faraja kwa maskini mwenyewe, kwa fakiri mwenyewe, madamu ana ucha Mungu. Huenda watu wakaamiliana naye muamala mgumu, lakini asirudi nyuma, atambue mbele ya Allah yeye ni adhim kama ana taqwa Allah. الحديث السابع، حديث يا سبا الذي نختم به مجلسنا اليوم. قال: وعن أسامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قمت على باب الجنة فإذا عامة من دخلها المساكين وأصحاب الجد محبوسون، غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار، وقمت على باب النار فإذا عامة من دخلها النساء. متفق عليه. قال: والجد بفتح الجيم الحظ والغنى، وقوله محبوسون أي لم يؤذن لهم بعد في دخول الجنة. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Nikah, babu la ta'dhanu al-mar'a fi baiti zawjiha li ahadin illa, mpaka mwisho. Hadithi nambari 5196. Na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Adh-Dhikri wad-Du'a wat-Tauba, babu akthar ahli al-janna al-fuqara, hadithi nambari 2736. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Usama radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، bwana mtume amesema, qumtu ala babil janna, nilisimama kwenye mlango wa pepo. Fa idha ammatu man dakhalaha almasakin, nikaonyesha kwamba wengi wanaoingia peponi ni maskini. Maskini ndio wanaingia kwa wingi, hesabu zao sio ngumu. Haulizwi riali hii ulipata wapi, dirhamu hii uliitumia vipi, yeye mwenyewe hela ya chakula ilikuwa inamsumbua. Fa idha ammatu man dakhalaha almasakin, nikaona jumhuri ya wale wanaoingia peponi ni maskini. Qala wa ashabu aljaddi mahbusun, na matajiri wamewekwa kizuizini kidogo, kuna vitu wanatakiwa wajibu sababu lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'a, mtu hatapiga hatua siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo mane.
Katika hayo manne, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake kaichumaje, kaitumiaje? Haya ni maswali mawili magumu sana. Leo hata ukiulizwa na serikali haya maswali, basi jiandae, kuna kitu kinakuja, kwamba hii mali umeipataje? Hili swali wenye mali wanaliogopa sana, sababu hutoki salama. Sasa hiki ni kipimo cha kibinadamu binadamu. Sasa mbele ya Allah Azza wa Jalla ambaye huwezi kumficha kwamba hapa nilifanya biashara ya halali wakati umeuza bangi. Yani serikali unaweza ukaificha sawa sawa na ikakuelewa ikaridhika, lakini Allah wamfichaje? La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Kwa hiyo ashabul jaddi, yani ashabul mal, kidogo wao watakuwa na hisabu nzito ambayo wanatakiwa waijibu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini maskini hao upande wa mali wala hawahusiki. Wa ashabul jaddi mahbusun, ay mamnu'un min dukhulil janna, na wenye mali watakuwa wamezuiwa ili hisabu zao zikamilike, ndio kama kuna wapeponi aende peponi. Qala ghaira anna ashaba an-nari qad umira bihim ila an-nar, tofauti tu ni kwamba ukija upande wa watu wa motoni tayari imeshatolewa amri kwamba hawa wapeleka motoni, na maana hawa waliozuiwa watarajiwa wa peponi hawa, lakini lazima kwanza wajibu maswali. Qala wa qumtu ala babi an-nari, na nilisimama kwenye mlango wa moto. Fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa, nikaona wengi wanaoingia motoni ni wanawake, kina mama. Hii nayo ni hatari nyingine. Hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amewagawa watu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ahlun nar, Allah tulinde na moto, hawa wameshaingia motoni. Kundi la pili ni alfuqara, hawa nao wale wa khairi wameshaingia peponi. Kundi la tatu ni alaghniya min almu'minina, matajiri katika waumini. Sababu matajiri katika makafiri wao pia motoni tu haraka haraka sana. Hawa matajiri katika waumini mauqufuna mahbusun, watasimamishwa, watazuiwa mpaka pale Allah azza wa jalla atakapomalizana nao, na kucheleweshwa siku ya kiyama ili ufanyiwe hisabu vizuri ni shughuli hii. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, man nuqisha alhisabu halak, yoyote ambaye atajadiliwa katika hisabu yake basi huyu ataangamia, huyu ataangamia. Lakini pia hapa hatari kubwa, Bwana Mtume anasema wengi katika watakaoingia motoni ni wanawake. Na kwenye hadithi nyingine ametaja sababu kama vile iktharu la'n, wanawake ni wepesi sana wa kutusi, wa kulani, wa kutukana. Lakini vile vile yakfurna al-ashir ay al-muashir wa huwa zawj, pia katika ila zao huwa wanakana sana mema wanayofanyiwa na waume zao. Mwanamke waweza ukamfanyia ihsani mwaka mzima, siku hujaleta chumvi unaweza ukakiona cha mtema kuni. Mwanamume gani hata ukiagizwa chumvi huwezi kununua, wakati jana ulileta basmati, leo umesahau chumvi, lakini basmati imeshafutwa kwa sababu ya chumvi ya shilingi 200. Kwa hiyo wana vitabia tabia, ndio maana Bwana Mtume akasema wengi watakaoingia motoni ni wanawake. Sasa ili waepuke moto, Bwana Mtume akawahimiza wakithirishe sadaka. Ya ma'shara an-nisa tasaddaqna walau min hulikunna fa inna kunna akthar ahli an-nar, enyi wanawake toeni sadaka hata kwa hayo mapambo mliovaa, mikufu, bangili, si vitu gani, toeni sadaka, sababu nyinyi inaonekana ndio wengi mtakaoingia motoni. Ashahid hadithi hii na mnasaba wa mlango huu ni kwamba Bwana Mtume hapa anawafariji maskini kwa kuwa ndio idadi kubwa watakaoingia peponi na ndio wa kwanza kwanza kuingia peponi. Lakini si kila maskini, huyu ni maskini mcha Mungu. Usione tu kwamba wewe kwa sababu maskini basi fanya utakavyo kwa umaskini wako pepo inakuhusu. La, ndio maana katika watu wabaya ni maskini jeuri. Yaani wewe huna kitu alafu huna tauhidi pia, mali huna, dini pia huna. Sasa wewe utaringia nini? Yaani kuna watu wakiwa na jeuri kama vile wanafanana, ijapokuwa atakwenda kukiona cha mtema kuni, lakini kidunia dunia fanana kidogo. Mtu ukiwa na pesa kadhalika, ukiwa na jeuri angalau inaonekana unayo sababu ya kuwa na jeuri, hata kama si sababu kisheria.
Lakini kama huna hela halafu jeuri, yani watu wanaweza wakakuchukulia kama vile mwenda wazimu fulani hivi, yani wewe waringia nini? Lakini mwenye hela watu waulizi aringia nini, wanasema tu aringia hela zake, alasi kadhalika vile mnaona anavoringa dharau hela zile. Lakini wewe ustazi huna hela, umecharira, halafu una jeuri. Hii jeuri watoa wapi? Sasa maskini wa aina hii, maskini jeuri huyu pia naye atakwenda kujibu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo maskini anayezungumziwa hapa kwamba ni katika watu wa peponi ni wale maskini wacha Mungu. Leo biidhnil bari tabaraka wa taala tukomee hapa. Tutasaliwa na hadithi moja, ni ndefu kidogo, hii inahitajia majlisi nzima ya kujitegemea. Insha Allah taala ndiyo ambayo tutakuwa nayo katika majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lamu ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.